90, Yanga 0, Simba goli 2. Wewe ni shabiki wa Yanga, jina lako nani? Kutoka eneo gani la Dar es Salaam na Tanzania? Alafu uniambie ni nini leo kimewafelisha wananchi mshindo kupata matokeo manono hapa.
Kwa jina mimi naitwa Justini, nimetokea Mabibo. Kwa leo kilichoweza kutukwamisha ni mfumo tu ambao waliingia nao wenzetu, wameingia na mfumo mzuri, wameweza kuzidi mfumo wetu, basi tukapata tulichostahili kupata.
Matokeo kwako unafikiri yanaacha fundisho gani kwa klabu ya Yanga kuelekea mwishoni mwa msimu huu wa NBC Premier League 22-23?
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu hii ni mechi mojawapo kati ya zile mechi kama nyingine tu tunazochezaga. Tumepoteza hivyo mchezo huu wa leo. Tunamshukuru Mungu, tunazidi kujipanga na michezo ijayo.
Zimebaki pointi 5 peke yake sasa. Mtani anaamini anaweza kuwa bingwa hata yeye, kwamba mkidelay delay mkilemalema hata Simba anataka kuwa bingwa. Watu wa Yanga mmejiandaa kisaikolojia kupoteza ubingwa wa NBC Premier League msimu huu?
Hapana, kwa hilo nawaondoa hofu washabiki wa Yanga, sisi ubingwa upo pale pale. Hiki ni kikwazo tu mojawapo kati ya yale kuendea mafanikio. Tumepata kikwazo, lakini haitupi kukata tamaa kwenda pale tunapotaka kufika. Hapana, na tunawaambia tu kabisa hao wanaoota ndoto ambayo haiwezi kuamka leo hii kwamba wanachukua ubingwa. Hapana. Waamke, waamke, waamke. Hiyo ni ndoto ambayo haina mwisho.
Sasa nataka unitajie wachezaji wawili leo hapa katika mchezo huu. Wachezaji hao wa Simba ambao naamini wamecheza vizuri sana, wa Simba sio wa Yanga.
Wa kwanza kabisa aliyetuua sisi Yanga pale ni Mzamiru Yassin. Kikweli ametukata sana maini pale. Wa pili ni Salim. Kikweli ni mdogo lakini ameweza kuonesha uzoefu. Yaani kama ni siku nyingi ameanza, lakini ni leo tu mechi ya kwanza kucheza dabi. Ameweza kujiamini, ameweza kupanga mabeki zake vizuri. Hatimaye ameweza kutuzuia hatujapata goli.
Ahmed Ally pamoja na Privadinho waliongea maneno mengi sana kuhusu mechi hii. Hawajaonekana leo Benjamin Mkapa.
Siwezi kuzungumzia, lakini inawezekana walikuwepo, huenda tu ni ile kupishana pishana nao, lakini walikuwepo.
Walikuwepo.
Yeah.
Walikuwepo eh?
Walikuwepo kabisa.
Pole kwa maumivu.
Asante, nashukuru.
Haya, anza safari ya kuelekea nyumbani.
Yeah, asante.
Bwana, ushindi ni kitu kizuri sana. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba, miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa kila ilipo Simba na wao pia wapo. Kwanza, jina lako nani?
Roger Simba.
Bwana, huyu ndo Rogers mwenyewe Simba, mtu na Simba yake. Leo wana Simba vitambi vimechomoza mbele kama mshale. Goli 2 tamu kabisa kwa mtani. Mlijiandaa kupata matokeo ya ushindi mchezo leo kabla mechi haijaanza?
Mimi nasema hiki kipigo wao wenyewe ndio wamekitaka, kwa sababu waliongea mengi kabla ya game, nje ya uwanja walikuwa wanajiamini wao wa timu bora, wachezaji wazuri, Simba wana wachezaji wazuri, viongozi wetu, wachezaji wetu wamejipanga nje ndani. Leo zilikuwa tano, Baleke bahati mbaya goli tatu za wazi, mbili za wazi kazikosa zile, wana bahati sana, lakini leo zilikuwa tano, tano bila zilikuwa tano leo. Lakini mimi nasema hii ndio Simba, lakini Simba target yao, focus yao game inakuja ya weekend ijayo. Hii ilikuwa kama ni mazoezi tu ya kupasha misuli kwa ajili ya mechi na Waarabu.
Ahmed Ally alizungumza kwamba itakuwa ni aibu ya karne mtani kupita ubingwa mbele ya macho yenu, mbele ya mgongo wenu. Kwa hiyo leo mlikuwa mnakataa aibu ya karne.
Kwanza heshima ingeshuka, afu aibu ingekuwa kubwa, sababu Simba anapambana na watu kama wakina Laja, Mamelodi ndio watu wakubwa wetu. Hawa wangetufunga leo tusingekaa kwa raha sana, tusingekaa kwa raha. Na game ijayo tukikuwa hivi tuna unyonge fulani hivi inayokuja. Lakini tunashukuru Mungu, wachezaji waliliona, wamepambana kadri ya uwezo wao, tumewafunga. Hii ndio wajue, hii ndio Simba. Simba hii ya Robertinho, kadri siku inazidi kwenda timu inabadilika, ina gain, inakuwa vizuri. Msimu ujao kama kocha huyu atabaki Simba, msimu ujao inshallah Simba itakuwa bora zaidi.
La mwisho, wakati kikosi kinatoka, tulikuwa tuko nje hapa na mashabiki baadhi wa Simba walikuwa wananungunika sana kusema sasa Robertinho ameamua kurudi Uganda mwenyewe. Unamwachaje Salum? Unamwachaje Ernest Nyoni? Hayo yalikuwa miongoni mwa mambo ambayo wana Simba walikuwa wanalalamika kuona kama kikosi chao kilikuwa dhaifu sana, lakini ndio wameshinda goli 2-0. Nini ambacho nataka kuambia mashabiki wenzako hasa inapokuja suala la kikosi cha Simba?
Kwanza mimi nasema kocha atakuwa achwe kama vile alivyo. Yeye mwenyewe ndo anajua wachezaji wake muda mwingi anakaa nao, leo aanze nani, atoke nani, nani asianze. Wewe angalia mpira aliocheza leo Erasto. Erasto anazeeka na mpira wake. Ikacheza vizuri, kazuia vizuri, ni uwezo mkubwa na Erasto Zibato anazijua Na ni mzoefu. Kuna maana yeye kaona nikiweka huyu atafaa. Angalia Elasto, mwangalie Mzamiru leo. Battle ilikuwa la Mzamiru na Aucho. Aucho haonekani. Mechi ya juzi ya Taifa sana na Uganda Aucho kapotea. Leo pia tena kapotea mara pili. Kwa hiyo maana huyu kocha aachwe, asingiliwe. Mashabiki wa Simba wasio na pressure. Alichokipanga yeye ni tumwangalie tu.
Man of the match kwako leo alikuwa nani leo? Mchezaji bora wa mchezo kwako?
Ni Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Pambana sana leo. Kapambana sana. Unajua yule Msimbia alikuwa upande wa pili na akataka kuonyesha kama yeye ni nani. Saido ni kwa mimi ndo bora zaidi leo.
Hongera na ushindi.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.